Habari yako?
Mzuri.
Naongea na nani?
Eh?
Huyo ni nani anaongea?
Mimi ni Michelle.
Oh, ni mzuri mama.
Eh?
Sijui kama mama anatafuta kazi ya ulizia mimi kama nilikuwa nataka mtu ya kunifulia nguo. Hebu ulizie kama anaweza kupatikana.
Akiwa na miaka 3 tu, utadhania Chela ni mtu mzima ambaye amehitimu kwa kutafsiri lugha ya ishara.
Anatafuta kufulia watu nguo.
Akipokea simu za wateja wa mamake, kwani mamake hana uwezo wa kusikia wala kuongea.
Alo?
Halo, anasema?
Anasema anafulia watu manguo kidogo kidogo.
Yeye tu ndiye msaidizi wa mamake ambaye alitengana na babake Chela akiwa na umri mdogo, asijue ni nini kilichojiri, bali tu amsaidie mamake.
Anasema nini?
Anasema nikianza kukua mkubwa Mungu atambariki.
Inambidi Chela, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Langas, kuandamana na mamake akitafuta vibarua wakati hayuko shuleni, akiwa mtafsiri wa lugha ya ishara kwa wateja wa mamake. Kwa majirani sasa imekuwa ni jambo la kawaida.
Kama kuna msaada wote ambao wangeweza kusaidiwa, itakuwa ni vyema tena zaidi, na hata haswa huyu msichana mdogo, kwa sababu inaonekana kwamba kila jambo lolote ambalo mama angependa kusikia, huyu mtoto lazima asikie, hata kupitia njia ya simu na aelezee mama. Kwa hivyo huyu mtoto pia anaonekana ni mtoto mwerevu, na akipata msaada vizuri ataweza kulelewa vizuri.
Na tunapoondoka wanatumai watapata msaidizi wa kuwashika mkono katika siku za usoni. Kwa sasa Chela ndiye anayebeba mzigo huu licha ya umri wake. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.